Mzuko huku. Kuna timu ya Nandy Festival tayari imeshafika, tunaye Billnass, tunaye Nandy, lakini pia tunaye Chino na Pipi Jojo, Country Boy, Young Lunya tayari umeshafika Rock City Mwanza kwa ajili ya Nandy Festival siku ya Jumamosi. Nandy, ni aje?
Poa poa, mambo, tuko poa kabisa.
Uko fresh? Karibu sana Rock City Mwanza.
Asante sana.
Okay, tuambie kuhusiana na kuelekea kwenye Nandy Festival siku ya Jumamosi pale Climax.
Well, ni kesho siku ya tarehe 11. Kama unavyoona timu nzima tupo, wasanii wote wapo, list ndefu sana na surprise zipo za kutosha. Tumejiandaa kuanzia kwenye jukwaa mpaka performance kiujumla. Energy ni kubwa sana. Tumekaa wiki 2, unajua tulivyomaliza Shinyanga, I mean Kigoma, tumekaa wiki 2 ili kuja huku. So maandalizi, you can tell maandalizi yake jinsi ambavyo yako very serious. Kwa hiyo kama kuna mtu ameplan kumiss, asimiss, kwa sababu labda performance yangu ya leo ya Mwanza hatawahi kuiona tena popote.
Okay. Sawa, nilikuwa napiga story before hatujafika Mwanza na Billnass na Country Boy. Nyi Nandy na Pipi Jojo mna challenge vipi watoto wa kiume wakina Billnass?
Kwenye si unaona tangia show zilivyokuwa zimeanza tunavyowakabia vizuri. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa vizuri.
I think this is first time kwenda kuperform nyimbo ya Hello pale Mwanza Climax.
Yeah.
Nataka kujua ile maandalizi ambayo umejiandaa kwa sababu wana Mwanza wanakwenda kupokea kitu ambacho hakijawahi kusikika katika mikoa mingine. Hii unaizungumziaje?
Mimi mwenyewe na furaha sana. Yaani the way nilivyokuwa nimefanyia mazoezi hiyo nyimbo na jinsi ninavyoenda kuperform. Bwana Mwanza, embu msikose. Yaani wale wa VIP, wale wa regular, wale wa nini, yani kushone, kwa sababu kiukweli hamna mtu ambaye atajutia kiingilio chake.
Sawa, Nenga nakwaje?
Poa poa, ni aje?
Uko fresh?
Tuko poa kabisa.
Umemsikia Shebu?
Nimemsikia.
Okay.
Yeah.
Sawa, zungumza na wana Mwanza.
Bana, Mwanza tuko hapa. Goma letu la Grammy linaenda kupigwa pia ndani ya Mwanza, kwa hiyo itakuwa ya kipekee, historia inaenda kutengenezwa, kuandikwa. Timu ni ndefu sana. Mimi nimekuwa nikiongea Kigoma, nimeongea sehemu nyingine, unaweza kumsikiza Lunya pia, unaweza kumsikiza Country. Yeah, lakini mauaji yanaendelea. Lunya.
Movie vipi movie?
Movie letu pia tutalipremia pale pale Climax, kwa sababu kuna watu unajua hawajaliona bado. Jino jipange, unajua ile video ile.
Kiukweli mimi mwenyewe niko I'm so success kwa sababu nikimwona brother ikiwa ile ni zaidi ya movie, kwa sababu kuna kona pale alipiga kwenye ile roundabout na pikipiki afu kiukweli ile video sio mchezo jamani.
Noma kabisa.
Nikiona vile naweza nikafanya hapa Mwanza na pikipiki.
Yeah, very. Sasa hapo ndio utamaliza kabisa. Hapo utamaliza kabisa mkubwa.
Chino, mashabiki zako wa Mwanza wanasubiria kuona show yako moja kali sana. Umewaahidi nini? Umeandalia nini?
Kama kawaida tu all the team ishafika kama unavyojua tangu Kigoma, Magoma yote, show zote, the sister, brother Nenga, kuna brother Country hapa, kuna Lunya, kwa yani no way out. Come this side, come Climax uje kuenjoy pale.
Zee, Country inakuwaje?
Yeah, Kama Bleeder.
Uko vizuri? Rock City Mwanza, Nandy Festival.
We here. We here.
Ehe.
We here.
Ehe.
Yeah.
Sema na wana Mwanza.
Shughuli imeisha, tushafika hapa, tushafika salama, mna leo mia linakufa jitu au vipi bana?
Okay.
Tukutane hapo. The Climax, kiingilio ni 10,000, package ni kubwa, show ya masaa 3 inachapwa hapo, cha msingi wanaachia show nifunge mwenyewe.
Noma kabisa.
Yeah.
Mbuzi, Young Lunya, Rock City, Nandy Festival ameshadondoka.
Yeah, yes sir. Yeah, kama kaa unyama sana.
Ehe. Najua mashabiki zako wa Mwanza wanasubiria kuona show moja noma sana Climax pale. Umejiandaje?
Yeah, for sure. Tumejiandaa vizuri kama kawaida. Mwanza, one of my favorite places. Na nafurahi sana kwa hapa.
So unawaahidi nini mashabiki zako?
Unyama tu ni mwingi yani kiukweli.
Au sio?
Yeah.
Hivi vitu vitatu ambavyo unavipanga kabla hujapanda stejini ambavyo unajiandaa navyo ni vipi?
Track list na kukubaliana na DJ. Yeah, kubwa ni track list ambayo tunakuwa unaenda kuperform pale. Yeah.
Pipi Jojo. Niaje?
Safi, niko fresh.
Uko freshi? Mwanza wako tayari vipi?
Wajipange kwa kweli na wafike kwa wingi. Bosi kashamaliza, tumejipanga mno.
Okay. Mara yako ya kwanza kufika Mwanza, si ndio?
Yeah.
Okay.
Mara ya pili wakati tunaenda Shinyanga tulifika hapa tena
Kwenye show perform.
Kuperform.
kuperform mara ya kwanza. Yes.
Okay.
Yes.
Sawa, umewaandalia nini mashabiki zako?
Nimeandalia vitu Vikubwa sana. Wataniona kwenye stage, hata sitaki kuvizungumzia.
Nikifuatilia performance zako kwenye unavyoingia unaingia na creativity ambavyo unaingia nazo. So Mwanza hapo tegemea utaingia na nini labda kitu ambacho unaingia nacho pale stejini.
Embu wanisubiri kwenye stage. Unakuta sasa hivi naingia na helicopter, mwezi jua, mwezi jua.
Wakati tunakuja, wakati tuko njiani tunakuja, tumekuona uko close sana na Chino. Ukaribu wako na Chino umetokana na nini tena?
Umetokana na tupo siti moja kwenye ndege.
Au ndio shemshem?
Wewe usianzishe vurugu mtandaoni, hakuna kitu kama hicho jamani, hakuna kitu kama hicho.
Peace ya Chino wanamani.
Uwe baba wewe.
All the best Climax.
Una manigero.
Kofia kufiki.